Ngenga za Wananchi pia pale zipo live kabisa. Kwa hiyo na wewe pale nenda kaandike ngenga zako kutokana na yale ambayo utayasikia kutokea kwa Samson Charles na wanangenga wenzake, si ndio? Saudi Mtei, Kisa Daniel, Godfrey Mchungu, tupo hapa kuelekea 3 kamili za asubuhi.
Ngenga, ngenga, ngenga za wananchi.
Karibu tena katika Ngenga za Wananchi, leo tukiwa hapa Kariakoo Raha Square. Mimi ni Samson Charles. Tunaangazia suala zima la uwezeshaji, mikopo ya uwezeshaji kwa wafanyabiashara. Wafanyabiashara wanasemaje? Serikali imekuwa ikitoa taarifa kwamba inawezesha wafanyabiashara mbalimbali. Je, wafanyabiashara hawa wanasemaje? Wafanyabiashara hawa ambao ndio wananchi wenyewe katika Ngenga za Wananchi kutoka Kariakoo Raha Square, tunaendelea.
Huku Kariakoo mikopo wanategemea na watu wa benki, na ndio maana nikawa nimekuambia mtu akiwa anaenda benki wanakuambia uje na hati ya nyumba, ndio zinakuwa daladala nyingi, lakini serikali inavyokuwa inatoa hiyo mikopo, na sisi tungeomba mwaka huu tuweze kuwezeshwa, kwa sababu tuna jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo.
Sasa wanasema kama unafanyiwa hivi mti mbichi, itakuwaje mti mkavu? Kwa sababu nyinyi mpo Kariakoo hapa, mpo mjini. Eti inakuwaje? Mzee wangu karibu sana, naona ndo umeingia. Karibu sana. Hivi inakuwaje sasa kama nyinyi mnafanyiwa hivyo? Yaani sio siiti makusudi ama la, kama nyinyi mnakosa, nani anapata?
Asante sana. Kwa jina naitwa Musa Richinga. Mimi ninachoona ni kwamba kama hao au taasisi hiyo au wizara kama imetoa mikopo kwa ajili ya wafanyabiashara Kariakoo na wametangaza kwenye gazeti, naona imekuwa kiini macho tu, kwa sababu pindi wanapotoa mikopo kwa ajili ya wafanyabiashara, serikali mimi ninavyojua wanakuja kutoa maelekezo kama walivyokawaita wasanii akina JB wakapewa mikopo kwenye kikundi na taarifa zikatoka. Sasa labda watuambie huyu alioandika humu kwamba Kariakoo watoa mikopo, ye habari hizo kazitoa wapi na nani kamsikia nani, ili wajue kabisa kama kweli sisi tumezitoa, tumepewa mikopo. Mkopo unapotoka unajulikana, serikali inajua, mpaka mkuu wa mkoa lazima angekuwepo hapa. Hawa wanapewa kwa ajili ya maendeleo ya nchi. Kama sisi wajasiriamali tumeanza kiumachinga chini, tukaanza kusafiri na tunajenga mji kama huu, maana miaka 90 89 hakukuwa na jumba za gorofa kama hivi. Leo pako hivi, sisi wenyewe tumeijenga. Kwa nini serikali wasitupongeze, watuambie sisi bane, kwa jinsi mlivyojiendeleza hivi, tunakupeni pesa kiasi kadhaa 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 kama mlivyoandika hapa, na zikatolewa taarifa. Labda wewe bwana mtangazaji, kuna siku yoyote uliosikia kwamba kuna wafanyabiashara Kariakoo wanapewa pesa hii na ukaona kwenye vyombo vya habari, iwe kwenye gazeti, iwe kwenye TV, iwe kwenye TV za online? Mimi naona hii ni kiini macho, na kama zimetoka basi wamegawana wenyewe. Sisi wametusingizia tu kwamba wafanyabiashara wamelipwa.
Tumlaumu kiongozi wetu Severin Mushi.
Unamlaumu vipi? Yeye taarifa anazo, labda angekuwepo angetuma taarifa kwamba amepewa taarifa. Na nina imani kama Severin Mushi kwa jinsi anavyohudhuria hapa, ingekuwa kama kweli ana taarifa angetuambia. Kwani mambo mangapi ya serikali anakuja kutuambia hapa kuhusu mambo ya TRA, mapato yanavyopatikana, umeona bana, mzunguko wa kibiashara, taarifa zozote zinatoka hapo. Vipi habari za mkopo asijue hata mtu mmoja, hata mwenyekiti wetu hapa Raha Square ambaye bana Lweimam asingekosa kujua. Huyu ni mwenyekiti wa mtaa. Unaposikia mwenyekiti wa mtaa kijiwe, hata mwenyekiti wa wafanyabiashara Tanzania mzima asingejulikana bila huyo bwana Lweimam. Ijapokuwa unaonekana mdogo hajulikani, anakosaje kuwa na taarifa?
Shughuli pevu Mr. Musa. Shughuli ni pevu sana. Kwa hiyo jamani, au cha kufanya hapa, mimi naona akija Mheshimiwa Mushi hapa tukae tuzungumze, tubanane. Bwana, kuna fedha, kwa sababu serikali itaendelea kutoa taarifa ya kwamba inatenga fedha kwa ajili ya kuwezesha biashara. Na sio hivyo tu, pia taarifa ya siku 100 ilionyesha kuvutia uwekezaji. Na nyinyi ndio wawekezaji hapa mnaoonekana.
Mimi ninachoona ni kwamba kama alikuja Mheshimiwa Jafo hapa, umeniona mwaka jana, tunachoomba kama inawezekana Waziri anayehusika na mambo ya mikopo au waziri wa fedha angekuja hapa akatupa taarifa kwamba bana kuna mpango 1 2 3 4. Bwana mtangazaji, kwa kifupi, kwa Kariakoo hakuna alopewa mkopo wa nafuu kwa serikali, wamepewa watu maalum, labda walemavu tumeona mpaka kwenye TV. Umenielewa bana? Hawa wasanii tumeona wamepewa mpaka kwenye televisheni, tumeona mpaka mitandao ya kijamii, watu wa bodaboda, mamalishe, hao tumewaona mpaka kwenye mitandao tumeona. Lakini cha ajabu,
Au labda za mwenu inakuja, huwezi jua.
labda iwe hivyo kwamba inakuja sasa. Kama zamu inakuja, kwa nini unasema sisi tumepewa? Gazeti si hili? Asante sana.
Rwemamu, wanachama wako wamechachama.
Mi nafikiri Samson, nafikiri wadau wangu umewasikia. Sisi labda huyo aliyeandika atuulize sisi tunachukulia wapi, na watu wadau walaa, kwa sababu hoja hii kaibua Samson, ndio sisi anatufungua kwamba kuna pesa. Siku ya kukabidhiwa tumkaribishe Samson, tumkaribishe wakiwa wanatukabidhi, lakini mpaka sasa hivi sisi huo mkopo hatujapewa. Na ukiangalia Samson, kundi maalum kama la Kariakoo ndio mara nyingi unakuta ndio linasababisha serikali inapata kodi, lakini cha kushangaza ndio unakuta wao ndio wanakuwa watu wa nyuma. Kwa hiyo serikali ifikie kipindi, na tunafikiri waziri wetu wa viwanda baada hii ya bunge itaanza, tumeshawasiliana, nafikiri baada ya wiki 2 au 3 atakuja kwenye kijiwe cha Raha. Kwa hiyo siku ya kufika tutamkaribisha na Samson akiwepo, yeye ndio atakuwa sasa ndio tunatakiwa tumdai mikopo, kwa sababu tunaona wafanyabiashara wapewa nini mikopo. Kwa hiyo akija, nafikiri na mwenyekiti nilikuwa nampigia simu wa Moshi naita tu, akifika naye tunaweza tukapata naye, lakini wamepata makundi maalum. Sasa unakuta sisi ambao tuna maframe hatupewi, ambao mtu ana bodaboda barabarani anapewa. Kwa hiyo hii mikopo naweza nikasema kama ina mambo kama ya siasa, watu kama ni wote ni Watanzania. Kwa hiyo kikubwa kama na sisi tunapata tupate, tuna jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo wanaweza wakatupa kiasi kadhaa, sisi tutajua tunampa nani, tunajua akose nani. Kwa hiyo kiufupi ndio hiyo.
Asante sana. Natumaini kila mmoja amezungumza. Kila mmoja amezungumza kwa sababu nataka ataka amalizie. Sawa sawa. Tumalize hapo ndugu yangu. Karibu sana.
Asante mtangazaji. Wengine kidogo hizi maiki tunaziogopa kwa sababu tuna maneno magumu kidogo.
Na naomba uyalainishe. Bora umeita
Mtangazaji, ukiangalia gazeti ambalo limeandika hiyo habari ni gazeti la serikali. Sasa umeuliza watu wote hapa, hakuna mtu amekwambia amepata mkopo. Nikiwepo mimi sijawahi kusikia. Na amesema makundi maalum. Ukipita meza machinga si hao hapa, pita meza moja moja waulize ni wangapi wamepata mikopo, watakwambia wako hapa, waulize. Ukitoka nenda kwenye bajaji pale mtaa wa Uhuru, waulize wale watu wa bajaji ni wangapi wamepata mikopo, watakwambia. Hii mikopo inatolewa inaishia pale juu. Kule watu wa halmashauri wanapeana na ndugu zao, shughuli inaishia pale. Sasa mimi ningetarajia ile gazeti la serikali lingeandika labda wananchi wa Dar es Salaam wana shida ya maji, kichwa cha habari kabisa pale mbele wangeandika hivyo, kwa sababu mimi binafsi kwangu maji yana miezi miwili hajafika maji nyumbani kwangu, miezi miwili maji sijapata, bili nasoma 00, alafu wanasema tumepata mikopo. Mimi nadhani zile ambazo wametoa mikopo wangeelekeza kwenye labda kwenye DAWASA wakashughulikia shida ya maji angalau kwa mkoa mmoja wa Dar es Salaam, shida ya maji ikaisha Dar es Salaam, wananchi wakaacha kuhangaika kuliko kukimbizana na siku 100 za rais, alafu nakuja kuandika uongo ambao hakuna chochote kimefanyika kwamba wafanyabiashara wamepata mikopo na hakuna yoyote anayesema hapa amepata mikopo. Tukiwepo kijiwe cha Raha ambayo ni kijiwe maarufu sana kwa Tanzania. Mtangazaji, ni hayo. Kwa kujiridhisha, pita meza moja moja uwauliza wa machinga, je, wamepata mikopo? Watakupa jibu. Asante sana, asalamu alaykum.
Masai, nakushukuru sana. Hujaongea maneno magumu kama ilivyo kawaida. Nadhani tumemaliza. Mgeni wetu ndo anafika. Acheni tufunge. Jamani, wana Raha Square nawashukuru sana. Jipigeni makofi kwa kutoa hoja. Shukrani sana. Basi niwashukuru kwa leo. Niwashukuru sana wana Raha Square kutoka hapa Kariakoo kwa hoja. Hizo ni hoja na sio unaweza kusema sio vitu tu vinaibuliwa ibuliwa hewani, kwa sababu nyinyi ndio wahusika. Tukiwa tumehitimisha kutoka hapa Raha Square Kariakoo jijini Dar es Salaam, zilikuwa ni ngenga za wananchi. Kumbuka hii inabakia kuwa ni maoni yao, sio msimamo wa kipindi hiki. Mimi ni Samson Charles, ngenga za wananchi.
Mpaka tena katika kijiwe kingine. Tutakuwa kwenye kijiwe gani? Endelea hapa hapa EastAfricaRadio na TV.
Ngenga, ngenga, ngenga za wananchi.
Usitoke, baki hapo hapo, tunalipa bill.